Karibu Mkulima Smart. Mimi ni mfanyakazi kutoka kampuni ya Mkulima Smart. Kama unavyojua, leo nataka nikuelezee namna ya upatikanaji wa Economy Cage. Wewe mteja wetu unaweza kututembelea ofisini kwetu ambayo iko Dodoma, maeneo ya Nzuguni. Mteja wetu pia unaweza kututafuta kwa njia ya kimtandao. Tunapatikana YouTube, tunapatikana Instagram, tunapatikana kwenye akaunti yetu inaitwa Mkulima Smart TV ama Shamba Darasa lililopo YouTube au Instagram. Unaweza kutafuta huko ukapata mawasiliano ambayo namba utaikuta pale, utatupigia simu, utawasiliana na sisi kutumia document ambayo ina maelezo yote yaliyokamilika. Kitu kingine ambacho nataka niwataarifu, kitu kizuri au kitu kibaya kwa wateja wetu, kuna wengine wameshakuwa ni matapeli wa mtandaoni, wanatumia jina la Mkulima Smart kutuharibia sifa tulionayo. Mkulima Smart kama mnavyojua imekuwa ni kampuni kongwe na yenye ubunifu mkubwa kutengeneza economy cage. Economy cage hii tuliyobuni si Mkulima Smart, lakini baada ya watu nao kujifunza baadhi ya vitu vichache wametokea kuwa wasaliti na kutuharibia majina yetu. Wateja wengi sana wamekuwa na malalamiko kwamba anatengenezea kitu ambacho hakijakidhi vigezo, au wengine wanaishia kuchukua pesa, kutumiwa nauli na kutokwenda kufanya kazi. Kwa hiyo lawama za zinatufikia sisi Mkulima Smart. Hivyo basi mteja wetu yeyote ambaye uko ndani ya Dodoma ama nje ya Dodoma, jitahidi sana unapofanya mawasiliano, hakikisha kwamba unatafuta Mkulima Smart kwa sababu tuna lebo zetu zilizojidhihirisha. Kitu kingine ambacho nataka niwaambie, faida ya kutembelewa mteja wetu iwe shambani kwako na nini shambani kwako. Faida ya kwanza, sababu kuja shambani kwako tunakupa ushauri kulingana na eneo lako jinsi lilivyo. Kwa sababu mteja wetu hatutaki baadaye uje upate usumbufu, umelipa nauli ofisini na mafundi tumekuja nani shambani kwako, tunafika pale tunakwambia bwana, ili banda halina vigezo, kukuwekea wewe cage. Hicho kitu sisi hatukitaki, kwa sababu itaonekana kama tunakusumbua mteja wetu na tutakuingizia gharama ambazo hujazitegemea. Hivyo basi kuna utaratibu wa kufanya survey kwa wateja wetu. Piga simu ofisini, utapewa maelekezo, utatumiwa mtaalamu wa kuja kukukagulia shamba lako na kukupa maelekezo yenye vigezo. Kwa hiyo hata sisi tutakapokutumia mafundi wanapofika pale inakuwa hamna haja tena kusema kwamba hapa bwana bomoa, hapa rekebisha hivi tuweze kuwekea cage. Fundi akifika pale ni kukupeleka wewe sehemu ya material, unaona material, kazi inaanza. Utaratibu mwingine Mkulima Smart hatujabadilisha ni kwamba wewe mteja wetu unaohitaji huduma yetu, tuna utaratibu wa kukupeleka wewe mteja wetu nani maduka yoyote yale unayoyajua wewe, ili kukuelekeza material tunayohitaji sisi. Sio kwamba unatoa pesa umpa fundi yeyote aende akakununulie material. Hicho kitu nacho kimetokea kwa baadhi ya mafundi ambao sio waaminifu, wale ambao wako nje ya kampuni wanaojiita makampuni mbalimbali kwamba sisi sijui nani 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 nani, wametokea kwa babaishi sana. Nafika pale bwana, gharama yako ya banda lako itakuwa labda milioni 5, tupe milioni 5 tukununulie vitu. Hatimaye wanatokomea au wanunua vitu visivyokuwa na vigezo vya kutengenezea banda. Hivyo basi Mkulima Smart tuna ule utaratibu wa kwamba tukifika shambani kwako tunatoka na wewe mteja wetu tunatupeleka duka ambalo unajua kwamba kuna vifaa ambavyo sisi tunavitumia. Ukifika pale tunakwambia hiki kifaa kinafaa, hiki hakifai, basi utanunua vile ambavyo unaona vinafaa. Mwisho wa siku tunaenda kufanyia kazi. Hatuna ubabaisho kusema kwamba utupe pesa sisi tukanunue material. Ukikutana na mtu kama huyo, huyo ni tapeli na sio ametoka Mkulima Smart. Kwa hiyo usikubali kudanganyika mteja wetu, kwa sababu tunahitaji kuboresha kampuni yetu, tunahitaji kuboresha kazi zetu na tunahitaji kuishia hapa. Mabunifu yetu kadri siku zinavyozidi kwenda, Mkulima Smart tunazidi kubuni vitu mbalimbali, na hapa sasa hivi tuko kwenye utafiti wa kitu fulani ambacho anytime tunaweza kukaa sawa. Kwa hiyo wateja wetu tunatengeneza vitu ambavyo vinaweza vikawapa nyinyi faida kubwa na si kuwaingizia hasara. Kwa hiyo economy cage tunaamini kadri ya siku zinavyozidi kwenda gharama zetu zitapungua kulingana na ubunifu tunaofanya. Hivyo hivyo tunajivunia kwamba kuwatengenezea kazi zilizonyooka na wateja wetu mnafurahia. Kwa hiyo karibuni Mkulima Smart, wahudumie vizuri zaidi. Tunawapenda sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.